Humu Afrika,wasichana na wanafunzi wengi hukatiza masomo yao kutokana na mimba za mapema, huku ikiwa ni jambo ambalo limekuwa kizungumkuti, ambapo baadhi ya walimu wameachishwa kazi kaunti hii ya Bungoma. Je, wakulaumiwa ni wasichana,wapenzi wao au wazazi? Tupate mengi kuhusiana na taarifa hiyo kutoka kwake Elizabeth Kisiang'ani.
Katika nchi yetu ya Kenya, wasichana wengi wakifikisha umri wa ujana wao, 3% ya wasichana wa miaka 15 hupata mimba, huku asilimia hiyo ikizidi kuongeza hadi 40 ya wasichana wa miaka 19 wakipata mimba za mapema, huku ikisemekana kuwa mimba hizo zinapatiwa na walimu au baadhi ya walezi wao, ambapo wengi wa wanafunzi hujipata matatani, chanzo ikiwa ni kujihusisha ili kujikimu kimahitaji. Aidha, katika kaunti hii ya Bungoma walimu 21 wamesimamishwa kazi kutokana na utovu wa nidhamu ikiwemo kupachika wanafunzi mimba. Haya yamesemwa na mkurugenzi wa TSC kaunti ya Bungoma Wilson Koros. Tume ya TSC ilichukua hatua hiyo baada ya uchunguzi uliofanywa na kuthibitisha kuwa baadhi yao walikosa kuripoti kazini, kukosa nidhamu na kudhulumu wanafunzi kingono.
Those who have been interdicted, teachers, 21 of the teachers were because of desertion of duty. Chronic absenteeism that we have interdicted, there are 3. Infamous conduct, things like fighting, drunkenness and so forth, we have interdicted 1. Insubordination, where a teacher refuses to obey or follow instructions from the head teacher or the principal, we have interdicted 1. And on immoral behavior, that is sexual in nature, we have interdicted 3.
Koros amewataka walimu kudumisha nidhamu ya hali ya juu wanapokuwa shuleni, akisema tume ya kuajiri walimu TSC haitaruhusu walimu kujihusisha na utovu wa nidhamu kazini.
Maybe, waheshimiwa, you may not know that issues to do with sexual intercourse, it must not be pregnancy. We are not concerned about pregnancy. We are only concerned about the behavior. Even winking an eye to a girl, it is an offense.
Nikiripotia mtazamo